Hujambo mwanamchezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokupasha na kujuza mambo mbalimbali kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka mpakani mwa nchi ya Tanzania. Na kabla hujafanya chochote tu, ni kusihi uweze kubonyeza hapo alama ya kengele hapo, yani uweze kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kwenda sambamba na tuendelee kupasha mambo yote yanayozidi kutokea pande zote za nchi ya Tanzania ili uweze kufika kiurahisi kabisa, maana ukiwa umesubscribe utafikiwa na habari zetu kiurahisi na popote pale utakapokuwa. Na habari kubwa ya leo ambayo naenda kudondoshea ni kati ya mchezo uliochezeka katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kati ya Ruvu Shooting pamoja na Young African. Tumeona Young African ameweza kujipatia goli moja ambapo hakuweza kuongeza tena katika kipindi cha kwanza, aliweza kufunga goli moja tu, huku Ruvu Shooting wakitoka kwa sifuri ambapo hawajashinda goli lolote. Lakini kama nilivyosema kwamba Ruvu Shooting wana tabia ya kumkazia Young African, yani wao hupenda Yanga asifunge au waweze kumfunga Yanga au wao ndio waweze kuondoka na pointi tatu. Lakini tunaona hapo wameweza kuikazia Yanga, wameikazia kweli kweli, lakini Yanga amepata goli 1-2. Na hilo goli sio kwamba Young African wameweza kufunga wao, hapana. Hilo goli hao Ruvu Shooting ndio wao ndio wameweza kujifunga kwa bahati mbaya. Hatimaye hili goli likawa limehesabika Young African ndio amefunga goli. Sasa ndio hivyo, tuliona ubishi wote uliweza kuisha hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaona Ruvu Shooting wameweza kuwakazia Young African, lakini hawakuweza kufunga goli hata moja, lakini wamewakazia tu, yani wao walitaka watoke sare au wasifungane kabisa, lakini hatimaye tukaona ushindi ukaenda kwa Young African. Tunaona Young African bado anazidi kukaa kileleni kwa kuongoza kwa pointi nyingi kuwazidi timu zingine zote katika ligi kuu ya Tanzania. Yanga ndio anaongoza kwa pointi nyingi sana kwa hapa ligi kuu ya Tanzania, lakini timu zingine huku zikizidi kushuka chini. Je, Young African mwaka huu ndio atakamata ubingwa? Young African mwaka huu ndio atachukua kombe? Hatujui, lakini Young African amezidi kuwa bora. Sasa endelea kusubscribe na kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili tuendelee kujuza mambo yanayozidi kutokea. Na ukisubscribe utakuwa umetisha sana, kwa sababu habari zetu zitakufikia wakati wote na muda wote pale utakapokuwa. Na hii ni Sam Media Online TV.